Mwendelezo wa ripoti za AYO TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Saidi Diswaga. Kama tulivyosikia taarifa kutoka Mamlaka Hali ya Hewa Tanzania kuwa nchi yetu inaweza kukumbwa na kimbunga kinachojulikana kwa jina la Jobo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, kimbunga Jobo kimeendelea kusogea maeneo ya pwani ya nchi yetu, yakiwemo maeneo ya Lindi, Mtwara na kisiwa cha Mafia, kikitokea kisiwa cha Madagascar. Kimbunga hicho kinaweza kupelekea kutokea kwa mvua kubwa na upepo mkali unaoweza kufika kasi ya kilomita 60 kwa saa. Taarifa mamlaka hiyo pia imeeleza athari za kimbunga hicho na kinatarajiwa kuingia maeneo ya nchi kavu siku ya tarehe 25 Aprili 2021. Miongoni mwa maeneo yanayoweza kuathirika moja kwa moja kutokana na kimbunga hicho yameelezwa kuwa ni pamoja na kisiwa cha Unguja pamoja na Pemba. Ifuatayo ni taarifa ya Wizara Nchi, Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Dr. Khalid Salum Mohamed, na hii ni taarifa kutokea Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza kutokana na kimbunga hicho, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kuchukua hatua zifuatazo: kusitisha shughuli zote za baharini zikiwemo za uvuvi, safari za meli na vyombo vinginevyo vya usafiri vya baharini kuanzia Aprili 24, 2021 hadi pale taarifa zitakapotolewa na mamlaka zinazohusika. Serikali inawataka wananchi wanaoishi katika majengo ambayo imara wake hauko vizuri, hasa maeneo ya pwani na Mji Mkongwe, na wale waliokaribia na miti mikubwa kuhama katika majengo hayo na badala yake kuhamia majengo yaliyo salama, na ili kuepuka athari zinazoweza kujitokeza. Wananchi wanaokaa maeneo hatarishi yenye kutuama maji kama vile Mtumwajeni, Ziwa Maboga, Jangamizi, Chuini wanatakiwa kuchukua tahadhari ili kuepukana na athari zinazoweza kutokea. Wananchi wanatakiwa kuchukua tahadhari na kuzuia watoto kutoshika nyaya za aina yoyote pindi nguzo ikitokea kuanguka. Serikali pia imezitaka kamati zote kukabiliana na maafa za shehia na wilaya, vikosi vya ulinzi na usalama, taasisi zote zinazohusika katika kukabiliana na maafa zikiwemo Shirika la Umeme, Mamlaka Maji na Wizara Afya kujiweka tayari kukabiliana na hali yoyote inayoweza kujitokeza kutokana na kimbunga Jobo. Aidha, serikali imewataka wananchi wote kwa madhehebu ya dini zao kuendelea kuombea dua nchi yetu ili kuepukana na athari za kimbunga hiki. Inaendelea kufuatilia mwenendo wa kimbunga hiki. Serikali inaendelea kuwaomba wananchi waendelee kufuatilia taarifa zinazotolewa na serikali na mamlaka hali ya hewa. Kutokea visiwani Zanzibar, mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Saidi Diswaga.